Mganga Machunusi, mimi nimekuja kwako. Lakini kuja kwako nimesikia sifa zako na historia yako. Mimi ni mfanyabiashara, lakini pia nina mashimo ya dhahabu. Lakini mashimo hayo toka nimeyapata hayatemi, wenzangu wote yanatema. Nilikwenda katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Berega pale Mbuyuni. Nikakutana na mzee mmoja pale, mzee Magwiji, akaniambia bwana, viwanja huku utapata. Sababu hizo kina mzee Joginda huku wanapata, kina mzee Adam Semwali wanapata, kina Saila sio wanapata, mpaka wanawake kina Ginita wanapata. Kweli watu wa kijiji kile bwana, wengi vijana wengi wako kule kwenye machimbo. Basi yule mzee akaniambia bwana, mimi nitakupa kipande maana hayo machimbo yako katika shamba langu. Lakini sasa cha ajabu wenzangu kina mzee Joginda, sijui kina mzee Adamu wanapata, lakini mimi sipati, hayatemi. Na isitoshe na biashara zingine ndogo ndogo, lakini sasa biashara hizi haziendi. Sasa ni nani aliyeniroga? Ndio hilo nikuja kuuliza.
Macho sene chezeje, cheza kimanga, cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, kimanga we cheza kibeduwe, macho no sene chezeje.
Karibu mzee, karibu.
Asante. Asante.
Matatizo yako yote nishajua, matatizo yako yote nayaona hapa.
Eh? Kweli.
Tangia huko unatoka nimeshakuona hapa na matatizo yako mzee.
Kweli.
Huwezi kufanikiwa bila kuja kwangu. Sikiliza, umekiona hiki?
Ndio.
Hiki ndo kitu ambacho mimi kinanisaidia, kinanisaidia sana, na kama hiki kitabadilika rangi, lazima na wewe ubadilike, maisha yako yawe mazuri.
Kweli.
Ngoja tuone kama utaweza kubadilika maisha yako akawa mazuri.
Sawa. Sawa.
Macho no sene chezeje, cheza kimanga we cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, kimanga we cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, cheza kimanga, cheza kibeduwe, sene chezeje, cheza kimanga, cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, kimanga cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, kimanga we cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, kimanga.
Mzee, umeona?
Nimeona.
Umeona? Na maanisha kwamba kwangu hakuna kinachoshindikana.
Nimeona. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mambo yangu yote sasa yatakuwa safi.
Mambo yako yatafanikiwa, mambo yako yatafanikiwa, yatafanikiwa, mambo yako yatakuwa tofauti na wewe ulivyopanga, yatazidi pale.
Eh. Ndio, ndio. Ndio. Da. Kweli kabisa.
Sikiliza, umeiona na hii nazi, umeiona hii nazi.
Nimeiona. Ndio.
Nataka uongee mambo yako yote unayokusudia.
Sawa sawa.
Haraka mzee, taratibu.
Naomba mashimo yangu yateme dhahabu. Eh? Na mashimo kina mzee Joginda, sio kina mzee Adamu, sio kina mzee Semali, sio ya Ginita huyo, sio nani, yasiteme mali, mali yateme mashimo yangu.
Inatosha.
Macho no sene chezeje, cheza kimanga, cheza kibeduwe, macho no sene chezeje, kimanga we cheza kibeduwe, macho no sene chezeje.
Mzee sikiliza, mzee sikiliza, mizimu imekubali, imekubali, ila kuna kasharti kadogo sana kitakachokufanya wewe ufanikiwe.
Nimekubali eh? Eh. Yepi.
Sikiliza, mizimu inataka kichwa cha albino, kichwa cha albino ukilete hapa mbele ya mzimu. Albino anaweza kukupa utajiri, albino anampa mtu utajiri.
Sawa. Sasa mimi nachotaka utajiri tu bwana. Hiyo mambo mengine sasa nitakuwa, lakini bodyguard, Eti tunaweza kupata kichwa cha albino?
Na mkuu. Kitapatikana mkuu.
Unaweka huo?
Ndio mkuu.
Kabisa.
Bila tatizo.
Una uhakika?
Nina uhakika mkuu.
Kabisa?
Kabisa kabisa.
Basi. Kitapatikana. Na vijana wengi sana hawa.
Umefanikiwa mzee, endapo utaleta kichwa cha albino umefanikiwa, na wewe utakuwa tajiri nambari moja.
Sawa sawa.
Ndio wana usalama wenzangu, nimekuiteni hapa ili kuja kujadiliana kuhusu masuala ya mauaji ya albino. Naona sasa yanakuja kwa kasi, yanatishia usalama wa taifa hili. Lengo ni kuweka mfumo mzuri na mkakati jinsi ya kuwanasa hawa majangili, mabedui na wauaji. Lazima tujiulize chanzo ni nini cha mauaji haya, au wafanyabiashara au waganga wa kienyeji, au wapiga ramli chonganishi. Tujue tatizo ni nini. Hili swala linaniuma kabisa. Kwa nini watu wachache wasumbue nchi namna hii? Lazima hili swala tulivalie njuga. Lazima hawa mabedui wakomeshwe mara moja. Na kila kukicha mauaji yanaongezeka ya albino. Kila kukicha mauaji yanaongezeka ya albino. Hili swala wakuu hawalielewi mimi. Unakaa tunafanya mchezo. Tunalinda usalama wa nchi au tunafanya masiala? Lazima hili swala tupiganie 100 kwa 100, lakini tunawatia nguvuni hawa mabedui. SP Jumanne, vipi swala ile la mauaji ya msitu wa Nyarugusu?
Yes, hapana.
Sijapata taarifa yake na sijui kinachoendelea.
Hili swala mabwana liko chini ya mikono ya sheria na upelelezi umeshafanyika na kila kitu kimeshakamilika. Bado kuachia nguvu mtu afande. Ondoa shaka, nitawafilisha mezani.
Sasa hakikisha hawa watu wanakamatwa, sheria ichukue mkondo wake.
Yes, hapana.
Kingine, mwambie Benny Branco awatangazie watu kuhusu swala hili la mauaji ya albino.
Nitafikisha taarifa.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Mimi nimekuita.
Ndio kamanda.
Bwana kamanda, nimekuita.
Ndio.
Sasa hali imekuwa ngumu sana.
Kiuchumi au kimawazo kamanda?
Afadhali hali ingekuwa ngumu kwenye uchumi, lakini hali imekuwa ngumu katika roho za watu. Unafikiri kuna hali ngumu, kuna wepesi hapa kwenye roho za watu?
Shughuli pevu. Hapo kwa kweli hamna wepesi.
Hamna wepesi.
Hamna wepesi kabisa.
Ile cha kutaka tu kukuambia kwamba imekuja barua kutoka kwa wakubwa.
Vijana sasa hivi wanasema kitabu manager.
Yeah. In short kwamba niko kama afisa mtendaji wa kijiji. Nimeendelea hili swala waambie ili ulichukulie uzito.
Kama mimi kamanda professional.
Kama kamanda professional wa hii wilaya yetu.
Yeah.
You see? Sasa nimeona kwamba mpaka sasa kuna maaskari takriban 10. Kuna maaskari takriban 10 tayari wameshapoteza uhai wao. Na hili swala zima, kwa sababu mimi ni professional kidogo katika masuala ya combination.
Mimi nimewaita hapa kwa kikao cha dharura jamani. Ndugu zangu, tumekaa hapa katika poli kwa ajili ya kutafuta maisha. Hakuna mtu anayependa kukaa katika ile poli. Nimekaa nimeshauriana na mshauri wangu Fadhili hapa. Kuna dili mpya tumelipata. Kuna dili mpya tumelipata. Na kama tunavyofahamu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutafuta pesa. Hatupo hapa polini siku zote kwa ajili ya kucheza. Si ndio jamani?
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Sasa kikubwa kilichokuwepo hapa leo nimepata dili kama nilivyowaambia. Mara ya kwanza nadhani niliwaambia mniletee nyoka 10. Bahati nzuri wote nyoka 10 wamepatikana. Wale 9 kwa ajili ya kulinda mashimo yetu na mmoja kwa ajili ya kunilinda mimi. Nashukuru kwamba nimeshampata, ameniletea. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Lakini kikubwa ambacho ningependa nikiongee kwamba kuna dili mpya nimelipata.
Katika machimbo yetu na mambo mengine yote hayawezi kufanikiwa bila kupata kichwa cha albino. Nadhani mmenisikia. Hatuwezi kufanikiwa bila kupata kichwa cha albino. Sasa kitu kikubwa kilichokuwepo hapa ni kwamba kipatikane kichwa cha albino. Kikipatikana hicho, maisha yetu yatakuwa bora, kwa sababu yuko mtu anatoka katika nchi za wenzetu. Tutakapokipata kile kichwa atatoa US dola milioni 200 cash. Lakini atakapokuta kile kichwa kina damu bado mbichi mbichi. Yaani muda wote nikimpigia simu anaingia. Na mambo mengine ya kile kichwa tutamalizia sisi katika machimbo yetu ya dhahabu. Lakini pia hiki kichwa kitatumika pia na nyinyi kufanya uhalifu sehemu yoyote na mtu asikustukie. Nadhani nimefurahi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nimewaita hapa. Na waombeni kuanzia leo mtawanyike, lakini muda wowote saa yoyote mtakapopata kichwa cha albino kileteni ili mimi nikipeleke. Tumeelewana? Kwa hiyo kuhusu Mobi Mpambala na kuhusu Poti Lee, mimi naomba hawa watu tusiwahusishe katika kazi zetu, kwa sababu kwanza wale watu washajulikana wanafanya kazi gani. Kwa hiyo ni wepesi kufuatiliwa, lakini pia ukiwapa kazi wanakuwa ni wazito, sio wepesi. Na hii kazi inatakiwa funika funua. Tumeelewana jamani?
Sawa.
Ndio mkuu. Wanatakiwa moto mara moja. Kwa hiyo naombeni kuanzia sasa mtajua wenyewe jinsi ya kufanya. Lakini naomba muingie kazini kutafuta kichwa cha albino kwa hali yoyote ile. Kuogopa kwenu ndio kufa kwetu na umaskini. Tumeelewana jamani? Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Lakini nitahakikisha kama mtapofanya hivyo, kila mtu atapata dola nyingi, lakini kila mtu atakuwa na gorofa na magari na kila kitu. Watu nini umetajirika hivi? Asikudanganyeni mtu. Katika nchi yetu hii ukimwona mtu katajirika, katumia maarifa fulani. Wachache ambao wametajirika kwa kumtumia Mungu tu, lakini wengine wamekwenda kinyume cha Mungu ndio maana wametajirika. Tumeelewana?
Ndio.
Asante, nendeni. Unalota kwa
Mimi naona hapa mzee hakuna la kuongeza.
naweza kutanyika.
Baba, nadhani unajua kipindi hiki ni kipindi cha jua kali. Kwa hiyo nilikuwa naomba hela nikanunue mafuta. Mafuta yetu kama unavyojua ni Sunstop, 30 degree au Sun Protector. Yaani mafuta kwa ajili yetu, kwa ajili ya jua, eh? Na bila kupaka hayo tunaharibika, na kipindi cha jua hiki ndo kansa inakuwa kubwa.
Yanauzwa bei gani?
Mafuta baba anauzwa shilingi 45,000 tu.
45.
Eh baba.
Ah, mwanangu 45 hiyo hela mimi sina. Mimi maisha unayajua jinsi ilivyokuwa maisha yangu yalivyokuwa magumu hapa mwenyewe unayafahamu mwanangu. Na ndugu zako hapo yani maisha yangu yamesha tight, yashakuwa magumu magumu kupita kiwango. 45 mimi nitazenyea wapi? Na nitazipatia wapi? Mwanangu mimi bila kukuficha hali ishakuwa mbaya. Mimi na shilingi 10,000 tu. Sawa? Hii 10,000 wewe chukua hii hela. Sawa bwana eh? Kaangalia itakavyokuwa. Hapo utakuja kunipa mimi majibu. Maana sina, yani sina hata shilingi 10 nyingine zaidi ya hapo. Lakini mwanangu mafuta haya sana gewa bure.
Baba, wewe ndio unajua mafuta yanatolewa bure, yanatoka huko kwa ajili ya msaada bure. Sawa, hata mimi najua hivyo. Lakini yanachakachuliwa baba. Leo hii tukipita kuna ma supermarket yanauzwa. Na kati yameletwa sisi tupewe bure. Sasa sijui kula anamuuzia nani? Na najua sasa hivi maisha magumu, sisi ndio maana akasema tupewe bure.
Mzee Makoba.
Oho. Mheshimiwa.
Ah, sawa. Shikamoo bwana.
Hali yako? Marhaba, vipi hali bwana?
Ah, salama za siku.
Za kuelimika ndugu yangu.
Ah, kwema kabisa.
Upo hapa nchi hii kweli?
Ah, salama.
Ndio bwana.
Mwanao.
Wasema?
Mwanao.
Hapana, huyu sio mwanangu huyu. Huyu ni jirani ndo katoka nyumba ya tatu hapo, kaja kunisalimia mimi.
Unasikia Mzee Makoba?
Ndio.
Mimi nimeletwa dili la mafuta la wajamaa wenye matatizo ya ngozi ya design hiyo.
Ndio. Mafuta gani?
Mafuta yao wanaotumia.
Ndio.
Sasa sijui hapa ana hela.
Hapana, huyu kashanunua.
Kashanua.
Kashanunua tayari.
Ah, Mzee Makoba.
Kweli kashanunua.
Ah.
Mafuta kashanunua.
Kwa dili limeshakuwa dirisha.
Inakwambia kashanunua. Kashanunua tayari.
Poa. Ukipata kama hawa nistulie.
Vipi sasa? Sijakuelewa.
Ukipata dili kama hawa nistulie.
Dili?
Eh.
Dili gani tena hiyo?
Ah, Mzee Makoba unakuwa kama mtoto. Kwa hiyo poa.
Ah, mheshimiwa. Tuheshimiane baba.
Sam, Nakupenda sana sana.
Kweli.
Sitamani kukuacha. Kwa mapenzi unaonipa tofauti sana na wanaume wengine. Japo watu wengi wanasema siwezi kutembea na mtu mlemavu wa ngozi, ila mimi nipo tayari kuwa na wewe katika maisha yangu yote. Ila bebe, nilikuwa nakuomba tujiandae kuhusu ndoa yetu, twende nyumbani ukajitambulishe.
Baby. Hiyo jambo hata mimi nilifikiria, ila kwa kuwa umesema, mimi niko tayari hata kesho.
Bebe, nashukuru sana kwa jibu lako. Ni wanaume wachache sana sasa hivi wa kukubali kufunga ndoa. Na kuomba na tumuombe Mungu sana atusaidie katika mapenzi yetu.
Asante baby kusikia hivyo. Nakuahidi sitakuacha milele.
Hata mimi pia bebe wangu sitakusaliti.
Kweli.
Hizo. Kumbe kuna mgeni. Sawa. Niambie mwanangu.
Ah, sure, niambie.
Na umebanwa kaka. Hata kutoka hata sauti haitoki. Sawa bwana. Shemeji, habari yako?
Salama.
Namuona tu kijana katulia yani. Sawa bwana. Nawaribia eh?
Hamna, usijali.
Poa.
Sawa bwana, faidi kweli. Haya bwana, hapa sasa Samu sasa Samu.
Poa.
Kodi.
Ah.
Kodi kodi.
Ah. Poa, tongea mwana, tongea.
Haya bwana.
Hamna noma.
Hapo ngombe Samu.
Na.
Mwambie tupige kama jana.
Poa, sijarudi.
Usijali shemeji, nitakupikia.
Haya cheo. Basi bwana jizo cheo. Da. Haya sawa basi.
Sawa. Safari njema.
Haya.
Nawasalimia.
Mzee,
Salama mzee, vipi hali?
salama bwana, nimekuita huku tuongee faragha kidogo. Samahani, mimi ni mfanyakazi wa mzee Jengua. Nadhani unamjua.
Huyu bwana kama namsikia sikia hivi.
Alwata ni wa madini, ni muuza madini mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na ni mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ila kuna biashara mimi nataka nikushirikishe, kwa sababu nahisi kwamba kama mtu unapata kidogo ukimpa na mwenzio mkagawana, baadaye anaweza akakukumbuka.
Biashara gani baba hiyo?
Sawa sawa. Unajua wewe una date.
Sikuelewi vizuri.
Unielewi?
Yeah.
Tutakaa sawa, tutaelewana mimi na wewe. Hili dili inaweza katujengea maisha mazuri baina yako wewe na mimi. Ulikuwa unasemaje?
Mheshimiwa, dili gani hilo?
Aha. Sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe una dili, na kwa sababu unazungusha mada kama huelewi, mimi nitakuja kuchukua kinguvu. Alafu hii sura yangu hutoiona tena kwako.
Mheshimiwa, unajua sikuelewi mpaka sasa hivi.
Unielewi? Basi ipo siku utakuja kunielewa.
Umeona kitu kama hichi? Yaani hichi hapa WhatsApp, Facebook, application zote unapata huko ndani. Cheki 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 kitu kama hichi. Yaani hiki ni kipya kabisa. Yaani kipya kabisa kimetoka mbele. Hapa mimi nina dili. Sawa eh? Nina mafuta yale ya wale wenye matatizo ya ngozi albino. Sawa eh? Ambayo inawakinga na jua ile. Subiri nikuonyeshe vitu vyenyewe eh? Hapa mjini kaka zanguni, hapa tunafanya kazi. Si umeona vitu kama hivi. Check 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 hichi nani hizi na ziko size style tofauti.
Biashara tumeiona. Nani anayesambaza mafuta haya?
Mafuta ya dili yanatoka mbele. Nyie hamna hela.
Sikiliza. Sio kwamba hatuna hela. Hii biashara ni biashara haramu. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Nini? Mimi mwenyewe hapa mlinzi vile vile.
Sawa kijana, sisi ni maafisa wa usalama. Tii sheria bila shuruti.
Nyie mapolisi?
Ndio, sisi mapolisi. Ndio.
Jamani, nina buku tano jamani. Niachieni jamani.
Kosa lingine unashawishi kutoa rushwa, kosa lingine hilo.
Haya maisha tu. Eh?
Unashawishi kutoa rushwa sisi, kosa lingine hilo.
Twende
bila shuruti. Twende.
Ba.
Karibu sana sana. Hapa ndo nyumbani.
Wazuri.
Asante. Karibu. Mama anaacha maji ndefu umepotea. Karibu sana.
Asante.
Unakula chakula gani kukipa?
Baby, nimependa sana ugali.
Haya, kwanza mwanangu.
Hivi ndani kwangu nilisema nini kuhusu huyu Mungu wa ndani? Sihitaji shikamoo yako. Ningekuwa na shida na salamu, ningesimama barabarani au ningeenda shule ya chekechea. Shikamoo ziko kibao. Huyu kunguru asofugika ndani kwangu mfuata nini? Na kuuliza huyu kunguru ndani kwangu mfuata nini wewe? Yaani kote ulikotoka hakuna mwanamke, si ndio? Umeona hapa peke yake nyumba kuna mwanamke, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe, unajisi mzungu usiotarajiwa wewe. Kwanza wewe hapo ulipo ni dili. Yaani ningekuwa na uwezo siku nyingine ningekuwa na undani nitawaita wale wenye mapanga na mashoka leo kukata kata kichwa chako na miguu yako na kila kitu. Nipate utajiri sababu kitu kimoja ninachokwambia mimi sio maskini. Ningekuwa maskini wewe leo usingetoka ndani ya nyumba yangu. Sikupendi na ninakuchukia. Hivi una nini wewe? Kwa nini kwanza ujionee huruma? Yaani unavyotafutwa wewe. Hivi waganga sijui walikaa wakapanga nini mpaka wakajua watu kama nyinyi msiotakiwa tusowapenda mpaka wakaweka madili kwamba watu wapate hela, wewe matajiri. Lakini bado tu unakuja kuja hapa. Umesikia wewe? Tena mpaka fika hapa nyumbani kwangu unanisikia? Nakwambia huko ndani kiona hiki kama kituo cha polisi. Ukikanyaga tena mimi nakwambia wewe. Hey. Una tabu nakwambia na wewe. Yaani nikija kumuona tena yule kijana amerudi nyumba hii na kuachia razi. Kama nimekuzaa kwenye tumbo langu humu, sitaki kuona yule mwanamume.
Mama.
Aidha kukuoa wala chochote.
Ndiyo mama, nampenda na tumepanga mambo mengi sana. Sasa unakuja kumfukuza mundani. Samehe mama.
Hapa ulikuwa unafanya nini? Hapa ulikuwa unafanya nini?
Mama.
Nishakwambia umekosa mabwana. Umekosa mabwana. Nataka mimi nikutafutie bwana kama umekosa bwana, umenielewa? Mimi sina shida na mabwana. Umesikia? Ninao sasa hesabu. Sasa kwa taarifa yako, kwa sababu na wewe pia kwa mtoto. Na siku nyingine wewe usiniletea uchinga kwa mimi zaidi yako. Kumbe ndo azimu mmoja wewe. Mtoto gani asosikia huyu? Alafu wewe mtoto mshenzi kweli wewe.
Adela, siku hizi nashindwa kukuelewa, mbona hauji nyumbani eh? Hapo nikikupigia simu muda mwingine unazima simu yangu. Vipi? Basi sikuelewi.
Mpenzi wangu, marafiki zangu wote wananicheka kwa sababu ni mlemavu wa ngozi. Bahati mbaya ukaja kutekwa, mimi wewe utaniweka wapi? Utaniweka katika wakati mgumu. Sikuhitaji.
Adela, yamekuwa hayo tena? Kwa mimi na kasoro gani Adela?
Mpenzi wangu, mimi nakupenda. Ila tazama wewe, mimi nachekwa na marafiki zangu. Kila sehemu nikipita mimi nachekwa.
Adela, naomba unisikilize baba. Mimi sina kasoro yoyote. Eh? Sasa wewe kusema nikatae mimi eh? Au kwa sababu ya ulemavu wangu wa ngozi? Adela, usifanye hivyo Adela. Adela, nakupenda Adela.
Sitaki.
Hapana Adela, sikiliza, usisikilize maneno ya watu Adela, nakupenda. Naomba usisikilize maneno ya watu. Tumependana sisi, eh? Hayo majungu yanakusababisha uniache mimi iliweje Adela?
Hapana, hata mimi pia nakupenda, ila naomba mwisho wetu uishie hapa hapa. Sikuhitaji.
Adela, usifanye hivyo Adela, Adela.
Amekuja mwenye nyumba takudi yake. Kaja kafoka sana, kafoka kambwa. Nikamwambia mama, stop. Sababu mimi sina pesa. Sana afadhali umekuja tujue bwana Zungu tunachangiana vipi hii pesa. Kwa sababu haiwezekani wewe ukawa umekuja geto humu, kazi yako wewe ni kustarehe tu, kustarehe tu. Hiyo ndugu yangu haipo. Oya, vipi?
Rafiki yangu mimi nimevurugwa kabisa.
Umevuruga.
Eh.
Nani kakuvurugua vurugua? Nimekuvurugua nini? Nani wewe? Eh?
Nimevurugwa kabisa, ni hata sioni yani umuhimu wa kuishi duniani.
Nani kakuvurugua vurugua wewe tena?
Yaani baba naye kanivuruga kabisa, namfuata anipe hela nikanunue mafuta yetu yale ya ngozi, Sunstop, anaambia hela hana. Sasa mimi nitaishi vipi? Afu kipindi hiki ndio cha jua rafiki yangu.
Hana hela. Unajua nikwambia kitu kimoja. Kiukweli ingetoka baba yako Baba yako angekuwa anataka wewe akufanyaje akuhudumie. Na sio kwamba ana uwezo anao, eh? Mimi ninavyokuhudumia wewe hapa na kukuta geto hapa, yani haistahili. Sema kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, afu mimi tumetoka mbali mimi na wewe. Umeona eh? Lakini mbona unaendelea kuwa kama na huzuni vipi?
Yaani mwanangu ananikumbusha machungu. Shemeji yako nani jana hapo kaja mwanangu tena ananipa shiti ananiambia wewe mimi sikutaki. Sasa mimi
Hakutaki.
bana kanikataa.
Adela amekuacha.
Kaniacha Dela.
Mtoto mzuri mwenye macho kama nyani karamba kwa juu amekuacha.
Huyo huyo ndugu yangu kaniacha. Yaani hata sijui tutaishi vipi hapa. Hata kupika sijui tutapikaje.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu tu hawajui. Mara nyingi jamii inapenda kufafanua visivyofafanuliwa. Wanapenda kusymbolize unsymbolized. Wanapenda kucivilized uncivilized maana. Unanielewa? Nikimaanisha kwamba kwa nini wao wanakuwa wanalenga kwenye mambo mabaya mabaya tu ya kuchinjwa kuchinjwa tu ya nini? Mbona mimi nakaa na wewe tuko fresh baridi, eh? Mbona tuko poa, eh? Yaani kwa kweli elimu inatakiwa itoke nyingi sana kwa jamii waelewe. Lakini ngoja nikwambie, hiyo story ya mpenzi wako Adela inafanana ya kwangu. Mimi sianza na Mama Mwaju. Mama Mwaju tulipendana sana. Tatizo lake sasa yeye anapenda sana perfume. Anataka perfume zile kubwa zile za Uarabuni zile, shilingi 60,000. Ah, mimi yakanishinda. Nikachana naye. Baba Mwaju kushinda, nikaingia kwa nani Mama Joshua. Ah! Mama Joshua tatizo lake yeye anapenda charani. Kila siku anataka mashine zile mpya zile za kushonea charani, zile za kupindia sijui nini za kutengeneza za vitenge. Ah, nikachana naye. Si nikaenda kwa Hamisa. Hamisa tumedumu siku hizi tu mbili. Yeye ni simu. Yaani kila saa anaomba hela vocha. Ah, kanishinda. So nikakutana na Mama Ali. Nikutana na Mama Ali sasa, afadhali Mama Ali katika wote. Nikachana na Mama Ali. Ah. Nikaenda kukutana na nani? Na Paulina.
Mademu wote kweli hao.
Nikimaanisha kwamba usikate tamaa. Mimi nitakutafutia demu mwingine. Kali. Asikate tamaa.
Lakini ngoja nikwambie bwana rafiki yangu Kinya. Maisha yangu nishamkabidhi yeye. Na yeye ndo kati ya watu niliowapenda duniani mmoja wapo ni yeye.
Unampenda sana mama yako? Unampenda sana mama yako mzazi yule? Achana naye. Afadhali kasema kabisa. Hao ndo hawafai.
Sasa utaniunganishia lakini mazoea kaka Kinye, yule nimempenda.
Mimi nitakuunganisha demu. Safi.
Habari yako? Salama mzee, vipi hali bwana? Salama mheshimiwa, mimi nikabidhi hela yangu bwana, huyu hapa mheshimiwa.
Baba, usifanye hiyo yote.
Baba, kwani umeamua kunifanyia hivi baba?
Nakuomba mwanangu, nakuomba mwanangu. Naomba mwanangu, mimi ndugu zako wote na hali mbaya mwanangu.
Zungu, zungu.
Baba, kwani umeamua kunifanyia hivi baba, unataka nini?
Naomba mwanangu unisamee, naomba mwanangu unisamee mwanangu.
Mzee, tuachie kazi sisi tushafika kwetu.
Basi nashukuru jamani.
Baba, baba.
Hey!
Baba.
Kaa chini. Hebu kaa chini. Chini kaa. Njoo.
Walitaka kuniteka.
Walikata viungo.
Ah.
Afu yule babangu yule.
Ah, simama juu, mkono juu. Twende kituoni.
Ingia mikono wewe.
Una nini?
Mikono juu.
Juu.
Hapo ndio baba yako. Wako wengi. Niwapige za kinyoka nyoka. Hao wamezoea sana hao. Mnaingia ndani kwa Bruce Lee. Mnaombaomba misaada tu hapa. Mmeingia choo cha kike kwa taarifa yenu.
Swala la mauaji ya albino yanaendelea kutikisa nchi yetu. Afande Yusuf, lile faili la kufuatilia la mauaji ya kule Mbeya umeshindwa kunifanikishia kwa muda mwafaka. Sasa kwa sasa namkabidhi SP Jumanne ili aweze kushughulikia, kwa sababu yeye nilimwagiza afuatilie mauaji ya Nyarugusu, amefuatilia na kuwatia nguvuni maharamia. Sasa naona wewe legalega unasuasua siku ile, kwa hiyo naomba nikabidhi na Jumanne ili ashughulikie na kuwasambaratisha hawa watu mara moja. Alafu kuna mfanyabiashara mmoja.
Hiyo safi itakuwa. Lakini kusije kuwa msituni waenda kanikate miguu au tena siku hizi bora mguu wakate, unakuta anataka kichwa kabisa.
Hamna, hawezi kufanya hivyo.
Ah bwana, roho haina spare bwana. Hamna mtu anaopenda kufa.
Hamna kweli mpenzi wangu.
Mimi nakwambia kweli bwana. Waenda kaniue kule.
Hawezi kukata. Kwanza wakata nitalia ajabu. Kwanza sintazimia kabisa.
Unaweza kuwa wamekwambia tukimkata mpenzi wako nani tutakupa milioni 20 wewe utalia.
Tutapigana basi. Mimi na tutapigana.
Nana.
Yaani watu wanaoua maalbino, yaani nawachukia sana. Hata matani wakati vichwa hadharani. Wewe, yaani nawachukia sana kwa mimi nikupeleke sehemu hatari mpenzi wangu. Wewe, na wewe utakukata.
Lakini usiogope mimi. Kwanza cheki. Umeona? Ma no.
Naambia mpenzi wangu.
Safi.
Yaani nimefurahi sana kula kuja huko mpenzi wangu, tunakupenda wewe.
Kwa
Basi.
Unanipenda kweli?
Kweli nakupenda sana.
Lakini kwa nini umenileta huku? Kunaona kidogo, si unajua anasema uaje marubini afu umeleta huku sehemu.
Amna, usijali, hii sehemu nzuri na sehemu tulivu. Yaani usio na wasiwasi mpenzi wangu.
Kimika loka na dunda ujue.
Hakuna, usio na wasiwasi mpenzi wangu.
Sasa mfano umenikuta hapa nimekimbizwa nimefanya wewe utapenda kweli?
Siwezi kukubali mpenzi wangu, wala sipendi mpenzi wangu. Mimi nakupenda, yaani nakupenda sana.
Utapambana?
Nitapambana ni mwanzo mwisho.
Na akaona nipende bunchu. Haya bwana.
Baby, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Ni mnyama gani unayempenda?
Mbuzi.
Mbuzi? Nikuulize swali jingine. Katika binadamu unampenda nani?
Napenda wewe hapo mpenzi.
Kweli?
Kweli.
Hey. Niulize basi nawe swali.
Na wewe mnyama gani unayempenda katika wote?
Ni mnyama nayempenda bwana simba.
Vipi? Mbona umechelewa baby? Yaani muda mrefu nasubiri, mtu tayari yule pale.
Ondoa shaka.
Mkuu, kuna taarifa nimekuletea.
Oh.
Vipi, mbona uko hivyo?
Sio salama tena.
What?
Taarifa hizi tunazisikia kwenye redio.
Ndio.
Yule kijana ulimtuma asimamie ile kundi kule Morogoro.
Morogoro ndio.
Alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa mhusika wa ile tukio tayari nishamfahamu. Na Moshi. Vile vile yule kijana alikuwa anakuleta taarifa yule alikuwa mfanyakazi wa serikali. Na ndo alikuwa bosi wa huyu kijana anaitwa Rich. Sasa kama haitoshi, jana kavamia kambini.
Kambini kwetu?
Ya, kavamia kambini kule. Kafanya vurugu pale vibaya mno. Kwa amekamata watu pale. Mimi ndio nimefanikiwa kutoroka. Nikuletee taarifa.
Kwa nini alitufuatilia kiasi hichi? Wakati wewe umetoroka kule, hamna mtu alikuwa anakufuatilia?
Huyu mtu ni hatari sana. Na jina lake anaitwa Kishoka. Na amejiunga katika kikosi cha Kiboko Michelle. Matumaini. Nenda ndani.
Ah, haya news. Of course boy.
Nenda.
Okay. Welcome again.
Haya.
Hey.
Serikali na Master Jumanne wamejipanga. Inabidi hata mimi na kikosi changu tujipange vizuri sana. Inawezekana. Wacha nifanye mazoezi.
Asante. Nimekuja kwako mganga, mume wangu haonekani nyumbani, ana mwezi sasa hivi. Sasa naomba unisaidie.
Mama, sikiliza. Kama ungechelewa ungeweza kupoteza ndoa yako. Hawa watu wapo kwa ajili ya kupoteza ndoa za watu.
Wewe ndio mganga Machunusi, upo chini ya ulinzi. Serikali ilikuwa inakutafuta muda mrefu.
Watu kama ninyi ndio mnapotosha jamii. Serikali haiwezi kukuvumilia. Simama juu.
Wewe ndio tunaambia kwamba albino ameelekea wapi.
Vijana mnachezea misimu.
Tulia hivyo. Tutakwambia.
Tii sheria bila shuruti.
Sogea.
Kweli.
Halo.
Hello.
Hey, halo mkuu.
Ndio.
Sikiliza nikwambie. Mganga kamatwa sasa hivi. Alafu isitoshe ameshawataja nyie. Naomba mjiandae sasa hivi tunakuja polini.
Kama hivyo haina shida, ila kikubwa tu kwamba mipango yetu.
Nisikilize kwa makini msije mkabugi.
Sogea. Kambi yao iko wapi?
Ipo msitu ule kule.
Una uhakika nayo kambi?
Ndio.
Una uhakika? Ndio. Afande. Baki nayo.
Sawa afande. Sawa afande.
Tenda pale. Baki nayo.
Sawa. Wewe. Sogea. Sasa nikupa.
Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe tuko pamoja. Potea.
Uko chini ya ulinzi, stop.
Wewe kama nani?
Mimi ni afisa wa polisi. Na mwisho wako ndio umefikia hapa. Nilikuwa nakutafuta sana.
Hivi unahitaji shilingi ngapi ili uache kuitumikia hiyo serikali?
Uweze kushinda na serikali na mkono mrefu.
Ni nini serikali?
Uko chini ya ulinzi, tunaondoka.
Bodyguard pambana naye.
Unaremba nini bana mpasue? Bastola ya nini sasa? Bastola nini? Weka bastola kama mwanaume kweli.
Mkono juu. Geuka. Geuka, ongoza mwenyewe kituoni.
Kwani askari mnanikimbiza mnataka nini jamani? Sasa washikaji, niache niishi jamani. Chukueni hata kidole basi kimoja niache niishi.
Kidole? Kichwa.
Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Chini. Shuka chini. Mwaga mwaga. Geuka nyuma. Sasa hivi mko chini ya mikono ya serikali. Shughuli zenu zimefika mwisho. Wewe umefuata nini?
Kuna vitu nimekuja kuviongelea huko.
Umefuata nini? Umefuata nini huko?
Safi sana. Ndio umekuja mwenyewe. Wewe ndio mtu tunakutafuta miaka yote. Mabosi zako wanaishi kutumia pesa zetu sisi.
Sili pesa ya kipumbavu. Sili pesa ya alamu. Mimi nilikuwa na shida nawe na leo huwezi kutoka.
Leo umekuja mwenyewe na lazima ufe. Eh? Unaongea kwa kujiamini?
少林寺，我就说要少林拳。嘿，呵，哎呀，嘿，我嘿，哼。我退出来哟，你少林寺回来，三年嘛哟，就是得少林拳，这样嘛，嘿，哎，哎。
Hivi wa Tanzania, eh? Mnatufukuza kama wanyama. Tumekosea nini jamani? Eh? Mnanifukuza mlipo lini? Eh? Hivi vuta picha. Wewe ndio ungekuwa mimi, mimi ningekuwa wewe afu nikufukuze. Ungejisikiaje jamani? Eh? Jamani, tutafute kazi za kufanya, tuachane na fikra potofu. Au nani mliwahi kusikia eh? Katajirika kwa kupitia kiungo cha albino, eh? Tuachane jamani mambo hayo jamani, eh? Sisi ni binadamu kama nyie, eh? Tunafanya shughuli zetu na nyie mfanye shughuli zenu, eh? Msirahisishe maisha jamani. Fanyeni kazi, eh? Mimi nitegemea nyie mtakuwa mfano wa kutulinda. Matokeo yake mnatunyanyapaa. Eh? Nyie ndio mnaanza kutuua sasa jamani. Tufanye nini jamani? Hadi mnafikia hatua kutaka mniue mimi mpate utajiri jamani. Nani mlisikia kapata utajiri kwa kupitia kiungo cha binadamu? Eh? Eh? Kwani msijikate nyie basi mtesti jamani, eh? Sasa mnataka kichwa changu mimi nitaishi vipi jamani? Eh? Jamani tuachane na fikra potofu. Tanzania, mbona nchi zingine kuna marubino? China, Korea kuna marubino lakini hawauliwi. Tanzania ndio muona marubino wa kuwaua. Jamani tuachane na mambo kama hayo jamani. Mimi ni binadamu kama nyie, eh? Tuachane na fikra potofu. Albino ni mtu wa kawaida, eh? Na hakuna nchi iliyotengwa kwa ajili ya albino. Albino wapo dunia nzima. Kwa hiyo mnawaua leo, eh? Jamani naomba Watanzania wenzangu, tuachane na fikra potofu, tufanye kazi. Albino ni mtu wa kawaida, tusimnyanyapae, eh? Lakini nashangaa baadhi ya watu wanatunyanyapaa kwa nini? Afande, nakushukuru sana kwa kunisaidia. Hawa wanatakiwa wafungwe, tena kifungo cha maisha. Walitaka atoe uhai wangu, eh? Afande, naomba waende kwenye mikono ya sheria. Sheria ifanye kazi yake. Naamini mtatusaidia. Nyinyi ndio tunawategemea serikalini.
Sam, serikali imejipanga vizuri sana kuhusu nyie marubino.
Naam mheshimiwa.
Kwa hiyo ulinzi upo umekamilika, usalama kila kona, na jeshi la polisi limejipanga vizuri kuhusu nyinyi. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi. Tuko makini, tutawamaliza hawa.
Sawa, nashukuru mheshimiwa.
Ni kweli kabisa Bwana Sam, kwani sisi baadhi ya waganga tunakuwa ni waongo sana. Siamini viungo vya albino vinaweza vikampa mtu utajiri. Ni kweli kabisa, kuna waganga waongo na waganga wa kweli. Waganga wenzangu walokuwa waongo kama mimi, naomba hebu tuangalie albino, kwani ni binadamu kama sisi, tusije tukawabagua.
Sikizeni ninyi mabedui, mkono wa serikali ni mrefu sana. Mmecheza cheza, mwisho tumewanasa, hivyo mnaenda kuozea jela.
Samehe mume wangu,
Mwanamke mbaya sana.
samehe mume wangu.
Mwanamke mbaya sana.
Shakuzoea usije bana nani? Shakuzoea mwanangu. Cheki cheki Sam. Wewe. Ah, sawa. Ah.
Baby, sitamani hata kukuacha, maana yote wamesababisha mama na rafiki zangu. Naomba nisamehe kwa yote walitenda.
Sawa. Ah.
Si unajua bwana tena mdogo wako mabani wewe.
Mahaba niuwe, mahaba nyang'anye, eh? Na kuona tu mzee pale, na kuona tu kaka hapo. Sauti haitoki, eh? Unapata mahanjumati, maamlati, magulati, maretititi, makamerajo. Hey. Sasa si unasema mahaba ni uwe? Ngoja nakuletee mahaba nikandamize.
Sawa. Naomba unisamehe mwanangu. Jua kuwa leo mtu uliokutana naye siku ya kwanza na yule muona leo ni vitu viwili tofauti kabisa. Najua mnapendana, Adela anakupenda na wewe unampenda. Ondoa wasiwasi, nimeridhia mpaka kuanzia sasa umuoe mwanangu Adela, na kuanzia leo niko nyuma yenu. Harusi yenu mimi nitasimamia mwanzo mwisho mpaka nihakikishe mnaoana. Nilikuwa sijui kuwa albinism ni watu kama sisi.
Hivyo napenda kuambia watu wengine wenye mawazo kama yangu au waliokuwa wanawaza kama nilichokifikiria mimi, wajue albinism ni mtu wa kawaida kama sisi tulivyo. Wasijue kwamba wewe wakikuona au albinism sehemu yote ile akipita kwamba ndio wamepata hela. Hapana, si hela. Pesa inatafuta vingine tofauti. Hata hawa waganga ambao wanashinikiza kwa albinism ni hela, na hisi nao wanakosea. Kuna siku moja watajua kama wewe pia ni binadamu. Naomba unisamehe sana sana. Hata mimi pia hapa mama wako naweza nikabeba mimba nikazaa mtoto mwenye albinism, sitaweza kumtenga. Na albinism ni mtu kama sisi na watu wengine wote, wajue kwamba albinism ipo kwenye dunia yetu tuliokuwepo nayo, ni binadamu kama sisi.
Mwanangu, naomba nisamee sana. Mimi nilijua kwamba nyinyi sio watu maskini ya Mungu, kumbe nyinyi ni watu kama watu wengine. Sawa mwanangu, naomba nisamee mwanangu, nimepata misukosuko sana mwanangu. Maana kwa mimi sasa hivi nimetolewa kwa zamana, maana kwa ajili yako. Naomba mwanangu mimi unisamee mwanangu, kwa kweli sitorudia tena kitendo kama hichi. Nimeamini kwamba mwanangu kwamba albino sio dili. Sawa mwanangu? Naomba mwanangu kwa hilo unisamehe. Mimi nimepata misukosuko mingi sana mwanangu. Sasa hivi niko nje kwa zamana. Naomba mwanangu tusameheane. Ili kuna kesi yangu mwanangu itakapofika, basi mwanangu wewe ndio utakao niokoa mimi, kwa naomba mtoe baba yangu. Ila tumeshaongea na babangu amekwisha. Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo, naomba mimi unisamehe.
Baba, mimi nimekusikia. Lakini nashukuru kwa kulitambua kuwa albino sio dili na albino ni mtu wa kawaida kama watu wengine. Mimi naweza kusema baba, nimekusamehe. Wewe ni baba yangu, nakupenda. Ingawa ulitaka kuninyanyapaa, ukataka kunitoa kafara sijui. Sawa, lakini mimi nimekusamehe kama baba yangu. Nakupenda sana baba yangu. Wewe ni baba yangu na utabaki kuwa baba yangu.